Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Bana, nakwaje? Jina langu ni Shafida Honest kutokea Shafii TV Online. Bana, mbele yangu niko na DJ Milla, moja kati ya ma DJ pia ambao wanachipukia kwa sasa kutokea pande za Masasi. Tutapiga naye story kadhaa, atujuze pia mengi kuhusiana na engo yake. Nakwaje Milla?
Ah, fresh vipi bro?
Nyama.
Eh, kama kawaida.
DJ Milla, kwanza hongera kwa kazi nzuri ambazo unazifanya pia.
Ah, asante.
Nilitaka nifahamu japo kwa uchache tu safari yako ya DJ ilianzia wapi? Lini pia ulianza? Nani alikuinspire pia kuingia kwenye safari yako ya DJ?
Ah, safari yangu ya DJ ilianzia wakati nasoma, sababu mimi ni mpenda burudani sana. Yaani kabla ya kuwa DJ nilikuwa dancer, nilikuwa nacheza mziki vibaya, unaelewa? Yaani hata kama leo nikiamua ni hatari hapa, nishakuja mara kibao nakodiwa nakuja kucheza. Sasa nikaona kwamba hii vipi, mbona iniingizie hela ya kueleweka, unaelewa? Alafu baadaye babangu akanunua mziki, amenunua mziki. Sasa nikaona anapata changamoto ya ma DJ, kwa hiyo nikamwambia mzee, kwa ajili gani mimi usinipeleke sehemu nikajifundisha? Kwa akanitoa akanipeleka Masasi, akanikutanisha na jamaa mmoja anaitwa DJ Kiduko, nadhani wengi wanamjua. Kwa hiyo yule jamaa nikawa naye, akanifundisha akanielekeza hivyo, nikapambana naye mpaka dakika ya mwisho akaniambia fresh. Kwa hiyo nilivyokuja kurudi nikakuta mzee ule mziki ashauza. Kwa hiyo ikawa sasa napitia changamoto, kazi naweza, alafu nilikuwa naipenda sana au naipenda sana, alafu kitu ambacho nikitarajia kuja kufanya kile tayari kishapotea. Hivyo ikawa naenda tu kwenye muziki ya watu napiga ndondo hivyo, anapiga huyu DJ, baadaye mimi natokea naomba, nagusa kidogo afu natoka. Hivyo hivyo hivyo, baadaye kuna mtu akapatikana akanipa support kwamba watoto tufanye kazi kwenye muziki huu. Tukafanya kazi, baadaye yeye ambaye alinichukua mimi akagombana na bosi wake. Afu yule bosi akasema "Ah, yule anafanya kazi ila mimi aniheshimu kama bosi. Sasa kwa ajili gani yule tusimtoe ukabakia kwanza wewe?" Nikamwambia mimi madj wenzangu najua tushafanya hiki kitu ataniona labda mimi snitch. Unaona? Kwa hiyo cha kukifanya kaa naye chini kwa sababu yule nimemkuta ametoka mbali, kaa naye chini. Akakaa naye chini wakalimaliza, lakini baadaye akarudia tena. Yule jamaa alivyotoka tena ile nikabakia mimi pale kwenye ule mziki. Kuna bosi wangu ambaye ninaye mpaka leo anaitwa Bwana Amani, anapatikana Lukuledi. Kwa hivyo tumefanya kazi tangu 2022 na hisi mpaka leo hii na miaka naye kama minne hivi, lakini nashukuru mpaka kufikia hatua leo kuna sapoti nyingi ambazo ninazo na yeye anaendelea kunipa sapoti na hatuchoki, tunapambana. Ila kiufupi mpaka inakuja nafikia umaarufu na watu wananifahamu hivi, Bwana Chenga. Chenga ni sapoti yake kubwa sana imehusika, ni kubwa sana, na ukizungumzia ma DJ ambao ndo nakuwa naye muda wote ni Chenga. Chenga nakuwa naye muda wote, Kola nakuwa naye muda wote, ila ametia sapoti sana, ndio maana show zake nyingi ukizifuatilia mimi lazima unikute na Chingwea, sijui wapi wapi, mpaka inafikia hatua hii ya leo hii tunatokea kwenye show na Ipingo tunafika hapa. Ah, anapambana sana mshikaji kuhusu mimi, lakini Mungu ana bless, anasaidia.
Okay, umemtaja DJ Chenga. Pia nimeona clip nyingi pamoja na picha nyingi ukiwa unapiga picha na DJ Chenga. Mtu akikwambia umuelezee DJ Chenga japo kwa uchache, na kwako pia DJ Milla, DJ Chenga ni mtu wa aina gani?
Ah, DJ Chenga ni mtu mmoja hivi kwanza ambaye ana mambo mengi, unaelewa. Alafu cha pili, yani Chenga ndo amefanya huu mziki wa Dimbe kufikia hatua hii ya leo. Yani tunaongea kitu uhalisia. Ma DJ wengi walikuwa wanapiga mziki fulani hivi wa singeli kitambo hicho, akina Kola sijui akina nani, unaona, ila Chenga akawa anapiga mziki wa Dimbe kwa muda huo mwanzo akiita mziki wa uchafu, yani haueleweki. Na mimi nilikuwa namfuatilia, yani naenda tu kwenye show pale, nasimama pembeni namwangalia, ah, mshikaji, mbona kitu anachokipiga hiki kinaonekana kama sahihi, ila watu hakipokei. Si unajua mwanzo mgumu, ila wao wengine wote wakaja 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 wakaja, Chenga akawavuta akawavuta, dakika ya mwisho wote washahama kwa juu kwenye minanda huko, sijui kwenye singeli, wote wapo madimbeni. Ila ukizungumzia mziki wa Dimbe, Bwana Chenga ndo suluhisho la matatizo yote hayo mpaka inafikia hatua hii ya leo.
Ukiambiwa upange top 5, I mean DJ bora watano kwako, utaanza kumpanga nani hadi mwisho? Kwa kusini.
Kwa kusini huku madj wako wengi kweli, ila sasa unajua labda tuongee tu ukweli, kwa kusini huku DJ ambaye yuko vizuri zaidi Yaani yeye ni mkongwe na hadi leo bado yupo. Unajua kuna ma DJ wakongwe ambao tayari washapotea kwenye chart. Ila kwa sasa hivi tunaye Fazakola, unaona? Fazakola yani ukimzungumzia ni mtu mmoja hatari.
Kwa kwako Fazakola ni namba moja, au sio?
Eh.
Namba mbili?
Namba mbili na lazima nimchukue mjomba Chenga. Chenga ni hatari na hatari sana.
Namba tatu?
Namba tatu pale lazima tumchukue DJ mmoja hivi anaitwa Kade.
Namba nne? Kade Midundo, au sio?
Ya, Kade Midundo.
Namba nne?
Namba nne lazima tumweke Fazamila.
Namba tano?
Namba tano kuna mwanangu mmoja anaitwa Mavoko. Poa, so poa. Huyo Mavoko naye anagusa vibaya. Yaani hao ndio kutajia wote sahihi. Uhakika.
Ah, okay, unawaambia nini ma DJ ambao wanavimba? Kuna ma DJ wanaishi kiuongo. Brand zao sio kubwa lakini wanavimba, wanawavimbia mashabiki wakienda kwenye shows. Kwanza wewe ni moja kati yao ma DJ ambao wanavimba, lakini pia unawaambia nini ma DJ ambao wana hizo tabia?
Mimi ninachowaambia, unajua sisi wote ma DJ na tunaofanya hizi kazi kuna lengo ambayo tunakusudia. Kwa hiyo ukijiona kuna level fulani umefika, usio na vimba sana kwa kuonekana mpaka mwenzako wa nyuma unamdharau. Haiko hivyo. Kwa sababu naongea hivyo, mimi ndo ambaye nimetengeneza jingo ya we Misso Misondo umepigaje hapo, ile ni nimetengeneza mimi, yani ni sauti yangu na kila kitu tulikuwepo kwake kabla hajaenda da, yani kabla hajafikia level ile pale. Lakini leo hii nakuhakikishia Misso baada ya kutoboa kufika da na amekuwa vile, hatuwasiliani, hakuna kitu chochote, na hajawahi kunitafuta tu. Alinitafuta siku mbili baada ya kwenda da, yani mwezi wa kwanza ndo ameingia da. Akanambia, dogo, hiki kitu ulichonitengenezea hapa da sasa kimekuwa tatizo. Yaani kila nikiamuka wewe Misso Misondo imekuwa kama salamu, ila ile kitu nimefanya mimi official, unaona? Kwa hiyo ndo hivyo, yani ma DJ ambao kidogo wapo level za juu na sisi wa chini wasio wanatupondea, zaidi tu ya kutupa support tufikie lengo.
Oh, noma sana, pole. Kitu kimoja cha mwisho. Nimewahi kupata story kuhusiana na nyie ma DJ.
Yeah.
Fazamila, I mean DJ Milla, kama una msanii wako ambaye anafanya muziki, let's say Wadimbe au Wasingeli, hata kama hafanyi muziki mzuri, lakini kwenye show zake unagonga ngoma zake. Lakini pia kuna unakuta kwenye eneo lenu kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana, haugongi ngoma zao. Hii unaizungumzia vipi? Na vipi kwako imeshawahi kutokea?
Mimi hapa binafsi yangu, kwa sababu tukiwepo kwenye show, unajua kila nyimbo, sio kwamba kila nyimbo ndio utapiga kwenye show, haiko hivyo. Kuna nyimbo ambazo unajua kwamba hizi nikipiga hizi 4, 5, 6, 10 za haraka lazima vibe liwe la kutosha, unaona? Kwa hiyo hata watu wanavyozipokea na ukija ukichanganya na ujuzi wako pale, lazima linakuwa vibe moja kubwa sana. Kwa hiyo mimi nachoomba au wasanii na au ambao wanaimba kwa sasa hivi wasione kwamba ngoma zao zipigwe akasema ah, mbona majamaa wanatudharau. Hapana, vitu kama hivyo hamna, ila kila kitu kinaenda kwa muda, itafika muda kila kitu kitakaa sawa.
Okay, nini cha kumalizia ambacho maybe hatukukuuliza DJ Milla?
Mimi cha kumalizia naomba tu mashabiki waongeze support ili tuendelee kupeana moyo, na namuomba mwanangu Chenga aendelee na support ambayo ananipa, kwa sababu ananipa support kubwa sana, aendelee. Yani naomba Mungu ampe miaka mingi ya kuishi duniani, naamini nitapata kitu kupitia yeye.
Kitu kimoja cha mwisho, naomba iwe siri kidogo. Hivi DJ Chenga hawavimbii Masasi? Hawavimbii kabisa. Sasa wewe usiongee kwa sababu ni mshikaji wako, tuambie tu ukweli. DJ Chenga hivi hawavimbii kutokana na brand yake ambayo yuko nayo sasa hivi? Hii ni siri bana.
Hapana, yani unajua kuna watu kidogo wako tofauti. Yaani Chenga ukimwona mtandaoni unaweza kusema kama mtu fulani ambaye ana mambo mengi, ila hapana.
Kabisa.
Unaelewa? Chenga ukiulizia Masasi DJ ambaye kwanza anapenda kucheka na kila mtu, lazima umtaje Chenga. Unaelewa?
Sio tu unampendelea kwa sababu mwanao sana.
Hapana, hapana, hapana. Yaani tofauti kabisa na ma DJ wengine wengine, kwa sababu kuna ma DJ ambao mimi nilikuwa nao mwanzo ambao nimepata naye sana shida, baada ya kuona jina lao limekuwa wana tayari wanakusogeza pembeni, wanajiona hao brand, ila Chenga so hivyo. Yaani hata kama unafika tu ukasema na shida nionane naye, ukimpigia simu unaonana naye, ila wengine watakupa kalenda na ripoti tu za kuwasiliana.
Noma sana. Eh bana, tulikuwa na DJ Milla, moja kati ya upcoming DJs ambao wanafanya fresh kutokea pia kusini mwa Tanzania, Masasi. Ukizungumzia DJ ambaye anakuja kwa sasa na anafanya vurugu, basi huwezi kosa kabisa kumtaja mwanetu amini DJ Milla, na ni mshikaji wake mwanetu pia DJ Chenga. Tumepiga naye story, nafikiri umepata story kuhusiana na namna ambavyo alianza DJ na vitu vingi ambavyo inawezekana ulikuwa hauvifahamu. Behind the camera tuko na mwanetu CFC TZ. Usisahau kusubscribe kupitia Shafii TV Online ili usipitwe na updates zote, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Till next time, bye bye.